Msikilizaji, limeandika bodi ya ligi ya ipa onyo klabu ya Yanga ni kwa kuvunja ratiba ya mchezo. Kwa kuvunja ratiba gani ya mchezo? Chukua gazeti hilo la Majira utapata nafasi ya kusoma. Lakini Azam yaanza kuiwinda AS Maniema. Habari inapatikana katika gazeti hili hili la Majira ukurasa wa nyuma kabisa wa habari za michezo. Na mara baada ya kumalizana na gazeti la Majira, na tafuta gazeti jingine hapa ambalo ni gazeti la upande wa gazeti la michezo, na utakutana na gazeti la Habari Leo.
Okay.
Habari Leo wao wanasemaje kuhusiana na habari za michezo na Uhuru bana. Gazeti la Uhuru.
Uhuru eh?
Na gazeti la Uhuru sasa linasema kesho kutwa siku utakaochezwa mchezo wa kirafiki wa kimataifa Taifa Stars na Kuwaiti. Nyota Taifa Stars mzuka umepanda. Na ipo picha hapa ya wachezaji Wilson Nangu yupo hapa, Seleman Gomez alimaarufu kama huyu nani huyu mchezaji wa Simba, lakini yupo Dickson Job pamoja na Pascal Msindo na Miguel Gamondi yuko hapa.
Okay.
Lakini yes, TPLB yakiri ushindani ligi kuu, habari inapatikana ukurasa wa 23.
Kocha huyo.
Lakini Amorim amzuia Casemiro, huyu ni kocha wa Manchester United. Ruben Amorim amzuia Casemiro.
Eh bwana we.
Lakini upande wa kule juu kabisa, Ronaldo kutundika daruga, habari inapatikana ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Uhuru. Wakati bondia Swanga ashukuru ubalozi wa Ujerumani, habari inapatikana ukurasa wa 23. Huyu mwamba alikataa kuuza pambano.
Aha.
Akakutana na kimbembe kule, watu wakasema hautoki nchi hii, hatukulipi pesa zako.
Hautoki. Mambo yakawa sio.
Mambo yakawa sivyo ndivyo.
Eh bwana we.
Lakini bwana, gazeti la Habari Leo michezo linasema bodi ya ligi kuu bara yafyeka waamuzi, na inawafyeka kweli kweli.
Aha.
Yani inawafyeka vibaya mno.
Waliofanya vibaya waliofanyaje?
Waliofanya vibaya wanakula shughuli.
Aha. Eh bwana we.
Lakini ipo hapa picha inayoonyesha wachezaji wa Taifa Stars wakifanya mazoezi hapa, lakini inasema Taifa Stars yaenda Misri. Habari inapatikana katika gazeti hili la Habari Leo, gazeti hili la gwiji la habari. Lakini Simba yaiwinda Petro, habari pia nayo inapatikana kwenye gazeti hili hili, gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma kabisa kule. Lakini Ambwene atunukiwa shahada ya uzamili theolojia. Habari inapatikana ukurasa wa 21. Mambo ya kichungaji haya.
Eh bwana we.
Haya, lakini Dr. Mwinyi kuongoza Zanzibar Marathon ukurasa wa 23.
Mbio hizo.
Kama nimuone anavyotungua mbio.
Ah bwana. Sasa unajua mbio, unajua mbio za waheshimiwa bwana huwa zinakuwa ni mbio fulani hivi, hazina kashikashi sana.
Za kishua sana.
Hazina kashikashi sana. Yaani
Kama nione yeye anapokimbia
sema huwa wanakimbia lakini sio za kashikashi kiasi hicho.
Kiasi hicho.
Zote unaweza kukimbia hata kilomita 2.
Sawa bwana, sekta ya michezo kuendelea kuimarishwa. Habari iko ukurasa wa 23 gazeti la Zanzibar Leo limeandika hivyo.
Okay.
Lakini Kipanga yaipoteza uhamiaji. Hai bwana, kuna majina kule Zanzibar.
Kipanga hicho.
Kipanga hiyo yaipoteza uhamiaji, lakini Azam kuwafuata AS Maniema Novemba 19.
Eh bwana we.
Habari iko hapo kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Wakati ZFF ya wakunjulia makucha waamuzi. Bana, watu wameamua kula sahani moja na waamuzi.
ZFF hiyo. Hiyo ni kutoka pale visiwani Zanzibar.
Visiwani Zanzibar hiyo ni shirikisho la mpira kule.
Wakati huku TPLB nako kumenoga.
Nako kumenoga, watu wanaendelea kula vichwa. Sasa bwana, gazeti la Nipashe upande wa michezo, gazeti la Nipashe upande wa michezo wao wana habari kubwa kabisa hapa ambayo inazungumza kwamba Yanga tutakuwa imara CAF ya waondoa hofu mashabiki, hali ya Mudathiri ya tamba kuvuna pointi zote.
Mudathir Yahya Bas.
Mudathiri ya haya basi. Na hiyo na hapa picha ya Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua. Chukua gazeti hilo la Nipashe ili upate nafasi ya kuweza kuisoma habari hiyo vizuri kabisa, na inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti hilo.
Okay.
Lakini Simba yaongoza mabao ya vichwa.
Simba Sports Club
Simba Sports Club habari inapatikana ukurasa wa 23. Inaendelea hivyo, kachukua gazeti la Nipashe ili uweze kupata habari hiyo. Lakini Ronaldo afunguka muda wa kustaafu.
Bwana, leo wamekuja nayo kasi hawa.
Kwa sababu jana amezungumza.
Amezungumza.
Amezungumza, alikuwa anafanya mahojiano na chombo cha habari cha ni CNN wale.
Aha.
Nafikiri kwa akatoa hoja yake pale.
Mimi nitastaafu lini?
Nitastaafu lini?
Sawa. Sisi tumtakie kila la heri kwenye ulaji wa pension.
Sasa bwana, Sasa bwana, gwiji la habari za michezo
Mwana sport hao.
hawa kata kiu ya michezo na burudani, Mwana Sports wao wanaanza Gamondi hawa tu, hebu Gamondi kama hawa tu Stars.
Aha.
Kocha huyo ambaye pia anainoa Singida Black Star atasaidiana na wazawa Ahmad Ali, ambapo dash dash imeandikwa hivi.
Kwa hiyo umemuongezea mzawa.
Muongezea mzawa
Sasa kwa nini tusingembakishe yule yule ambaye tulikuwa naye ili aendelee kuiva kama tumeona kuna shida?
yule alishakuwa kocha mkuu, hawezi kukubali tena kuwa kocha msaidizi.
Aha, kwamba tutakuwa tumeshusha viwango.
Itakuwa tumeshusha viwango vyake.
Mbona kuna mwenetu kwenye klabu moja huwa anakuwa mkuu?
Sasa huwa anakuwa kaimu. Huwa anakuwa kaimu yule.
Aha, tunamweka kaimu. Tukitangaza tu mkuu kwisha habari.
Kuisha habari yake. Sasa bwana, Andamwile dhidi ya Yanga kuna jambo. Kigogo TFF atia neno.
Aha. Mbona wenyewe hilo jambo linalozungumzwa wanasema halipo?
Kama amelikataa, ipo picha Andamwile amwambia tulieni. Tulieni.
Tulieni.
Alafu ameweka ratiba hapa ya Yanga dhidi ya FAR Rabat uwanja wa Amani, alafu ipo Yanga dhidi ipo JS Kabylie dhidi ya Yanga uwanja wa Alt Ahmed. Hii ni ligi ya mabingwa hii.
Lakini saizi bwana, ukisema ukweli wanasema umelipwa.
Na ndio inapokuwa. Ukisema ukweli umelipwa au umetumwa.
Ah, kuna mtu jana amepostiwa ana kibegi.
Sana eti amelipwa.
Wanasema wewe umelipwa.
Amelipwa.
Eh,
Sasa bwana, Nabi Kamara ashangaza Simba.
ndiyo. Okay.
Ashangaza nini hapo? Asema mwenyewe azungumza na Mwana Sports.
Mhm.
Katika mechi za kafu msimu huu ilizocheza Simba, yeye ametumika mara mbili. Habari iko ukurasa wa pili wa gazeti hilo la Mwana Sports.
Eh bwana we.
Alafu iko picha hapa ambayo imeandikwa ligi ya mabingwa Simba dhidi ya Petro Atletico kwa Mkapa.
Mhm. Kwa Mkapa hapo.
Lakini Bukayo Saka kufanywa kibosile.
Mhm.
Kufanywa kibosile. Lakini habari nyingine, habari ya burudani hii inasema Shakira anayezeeka na utamu wake. Ai, utamu gani?
Mhm. Ndo Shakira yule.
Huyu ndio yule yule.
Aha.
Shakira alikuwa ni huyu ni mwanamuziki na ni mwanamitindo.
Hivi Shakira si pia ndo alishawahi kudansi wimbo mmoja hivi kwenye kombe moja la dunia? Bila shaka 2010.
Nafikiri kitu kama hicho, lakini pia ni mwenza wake, alikuwa mwenzake Gerard Pique pia.
Mm. Aha.
Mchezaji wa zamani wa Barcelona.
Wakaachana au?
Biashara ilisha.
Hata wenye fedha wanaachana.
Na ndio maana Gerard Pique alikuwa anamuita Baba Shakira.
Aha.
Sasa bwana, kufuzu World Cup leo, kufuzu World Cup leo Alhamis, Nigeria na Gabon saa 1 usiku Moulay Hassan, uwanja huo utakuwa una host mchezo huo.
Mm. Eh bwana we.
Mimi naweka nukta kwenye kurasa za magazeti, hasa hasa kurasa za magazeti ya michezo. Mimi naitwa Eze Sport au Ezekiel Mwinuka bwana.